Naam, nimeweza kusogezea sababu tano zinazomfanya mwanaume atake tena kuingiza muhogo kwenye kitumbua baada ya kufanya mapenzi ni hizi hapa. Kuna sababu ambazo zinapelekea wanaume baada ya kumaliza kufanya mapenzi wakahitaji tena kuweza kufanya mapenzi. Hali hii huwa inatokea baadhi ya wanawake ambao wanakuwa wanaamini kwamba wameshawakamua waume zao, yaani wamemaliza nyege zao, alafu wakajikuta wanaume wanahitaji tena kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni sababu gani ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuhitaji tena kufanya mapenzi baada ya kumaliza kufanya mapenzi. Sababu ya kwanza, kutokamuliwa nyege zote kwenye muhogo. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa umefanya mapenzi na mumeo alafu ukawa hujamkamua nyege zote, yani hujahakikisha ametosheka wakati wa kufanya mapenzi, hususan katika swala la nyege, ni kwamba hali hiyo itapelekea mwanaume tena kuhitaji tena kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inayopelekea wanaume wengi baada ya kumaliza kufanya mapenzi kuhitaji tena kufanya mapenzi. Na pia sababu ya pili, kuwa na kitumbua ambacho kinashawishi kufanya mapenzi kila wakati. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake ambao wana kitumbua ambacho ni natural, ambacho kinashawishi kuendelea kufanya tena mapenzi. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea pia mwanaume kuhitaji tena kuendelea kufanya mapenzi. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo unatakiwa kuweza kufahamu kwamba endapo kama utakuwa na kitumbua kizuri, ni muhimu sana kujua kwamba sababu mojawapo pia ambayo mwanaume anaweza kampelekea ni mwanaume kuamini kwamba au wewe mwanamke ukawa na kitumbua kizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hii ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea wanaume kuhitaji tena kufanya mapenzi. Na pia sababu ya tatu, kugusanisha baadhi ya viungo vya mwili vyenye kuleta hisia, mfano manyonyo, makalio. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi sehemu za mwanamke huwa zinaleta hisia zaidi endapo kama mtagusanisha, yani mtakusogeleana, alafu hivyo viungo vikapelekea kugusana. Kwa hiyo hali hii itapelekea mwanaume kuweza kutamani tena kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni mojawapo sababu kubwa ambayo huwa inapelekea baadhi ya wanaume kurudia tena kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine, mwanamke kumpapasa mwanaume kwa hisia kali katika sehemu zenye kuleta msisimko, kwa mfano shingo, masikio, muhogo wenyewe, pua, miguu, uti wa mgongo na kadhalika. Hizi sehemu huwa zinaleta hisia kwa mwanaume au kwa baadhi ya wanaume. Kwa hiyo endapo kama we mwanamke ukampapasa mwanaume, hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea baadhi ya wanaume tena kurudia kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea baadhi ya wanaume baada ya kumaliza kufanya mapenzi wakatamani tena kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine, mawazo ya kufanya tena mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo pia hupelekea baadhi ya wanaume kutamani tena kufanya mapenzi baada ya kufanya mapenzi. Mwanaume anaweza kama ameweza kufanya mapenzi baadaye akawa na wazo tena la kuteka, yani akawa na mawazo ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo wanapelekea baadhi ya wanaume baada ya kuanza kufanya mapenzi kutaka tena kufanya mapenzi. Hizi ni mojawapo ya sababu kubwa ambazo zinapelekea wanaume wengi baada ya kuanza kufanya mapenzi kutaka tena kuingiza muhogo kwenye kitumbua. Hivyo usishangae inapotokea leo jambo la mwanaume kutaka tena kufanya mapenzi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili mbalimbali za kufanya mapenzi. Tutumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kama upo nje Tanzania utaanza hivyo, na nitakupa maelekezo namna gani ya kuweza kulipia ili uweze kupata mafunzo mbalimbali pamoja na kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa.